Kwanza kabisa mwenzenu nilipatwa na butwaa ya mshangao mkubwa, kama ule mshangao uliompata mama mmoja aliposema kwamba afia yanzilu Qur'anu wa yutla. Ndio mama mmoja alishangaa, afia yanzilu Qur'anu wa yutla, yani mimi mwanamke mie inateremka Qur'ani na inasoma. Nafikiri ndio yule qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Sasa mimi nimeshangaa kweli, nimesoma vizuri, pongezi, cheti cha pongezi, napongezwa kwa yale aliyosema MC, pongezi. Sikuwa naamini kwamba nastahili kupongezwa, kwa sababu nikija maulidini na kuja kwa ajili ya kupata thawabu. Kama vile unampongeza mtu amesali, sasa si wajibu wake, unampongeza. Baada ya kumpongeza, haya, nashukuru kwa kunipongeza huku, na insha Allah hii itanifanya nijifue zaidi, nisikose kufika maulidini. Lakini kwambieni ndugu zangu Waislamu kwamba mashehe wamenipokea mzigo, umeshaufikisha mpaka nyumbani. Mashehe wote waliosimama kusema wamenipokea mzigo mimi. Sasa mimi sina haja tena niubebe tena mzigo ule, nakwenda na wapi? Nitoka kama chizi eh? Ukishapokewa na vijana mzigo umeufikisha ndani, wote uachie huko ndani, wafungue fungue, tazame kilichomo cha kupikwa kipikwe, cha kufanyaje kifanywaje. Mimi niwashukuruni tu kwanza kwa ujao huu, mwitikio huu mkubwa kweli kweli, ambao kwa kawaida hapa Dar es Salaam maulidi inasomwa fainali Manyema, na hata wasemaji wanapatikana humu, waimbaji kasida wanapatikana humu katika fainali, kila kitu tunapata humu. Hivi ile Alfirqatu Arrashidia imepata kuingia huko kwenye fainali kwa sababu ya maulidi ya juzi kwa kina Chamwana walivyosoma kasida yao vizuri kweli kweli. Nikamwambia vile Mbwela, bwana, hawa waingie fainali, wameingia fainali. Na hata huyu MC huyu nakwambieni rasmi kwamba yeye ndiye atakuwa MC msikiti wa Manyema, kaingia fainali. Mtu ambaye hatuloingia fainali ni huyu shekhe wa mkoa, kwa sababu juzi kanitumia mwenzake, yule mlimuona amekuwa kama MC Mwanza, Ahmad anaitwa Ahmad Kirobo. Ahmad Kirobo kaja msikitini kwangu juzi, khatimu yeye akaswalisha, yaani niko hapo kuadhini, katanguliwa na mtu mwingine, na msikiti unagombewa, katanguliwa na mtu mwingine kadhini, yeye akaja tena khatimu akaswalisha mwenyewe, kasoma aya vizuri kweli kweli.
Nikeraga watu wa pale wasema na yule umempata wapi? Mimi sikumleta. Wananishauri nimlete tena. Yaani nimeshauriwa ile imamu huyo nimlete tena. Fatiha.
Waonaje tusome Yasini? Sasa waliokupa wewe tumuombe sisi. Tutagawanya. Alhamdulillah rabbil alamin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa sallim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya aziz ya ghaffar ya karim ya sattar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Huyu aliyeniletea shilingi 10,000 huyo ndio aloletwa kufanya mapinduzi msikiti wa Manyara. Huyu akamleta Walidi. Yaani mimi napata tabu pale. Huyu Mziwanda akija pale kuswalisha, shekhe anasema maneno mpaka watu mlete tena. Huyo shekhe wa mkoa ndio hivyo hivyo, akija pale Manyara mpaka leo mimi ananiita naibu imamu, maanake imamu ni yeye. Haya, hapo hapo anasema mwaka jana hapa pameindikwa hapa kuchemka, utakuwa utoki pale. Jamani, wallahi ni jambo la kushukuriwa sana. Kwanza tumshukuru Sheikh Muharram Mziwanda kwa bahati hii aliyompa Mungu ya kukusanya umma huu kwa ajili ya kheri hii ambayo kwa huku ila Temeke, sidhani kama yatatokea maulidi makubwa kama haya kwa huku, sidhani tena, siamini. Yani Mungu anafanya anachotaka, lakini siamini. Kwa hivyo maulidi tunasoma sisi humu na nini tumeshapita, kwa sababu hapa ni taarifa nilizonazo, ngamia 7, ng'ombe 7, na mimi nimepata dola 100. Maulidi gani huko? Walillahi alhamdu, yani ashukuriwe sana Mwenyezi Mungu. Ngamia 7, ng'ombe 7, dola 100. Kiasi na hizo ndio pewa nani na kuku 300. Ni jambo kubwa la kushukuriwa, lakini mimi nilivyoona kutokana na mada zilizoshughulikiwa hapa, hasa hii hapa ya Uislamu na mwanamke, hii ni changamoto kwetu sisi viongozi wa dini ya Kiislamu kwamba dini yetu imekuja kumkomboa mwanamke, lakini kwa sasa hatujaeleza ipasavyo namna gani dini ya Kiislamu imemkomboa mwanamke na imempa haki zake anavyostahiki. Matokeo yake pale tukifanya uvivu wa kujieleza, wanatokea wengine wao ndio wanatangaza wanampa haki mwanamke. Lakini mmeona maklipu yaliyotoka hapa nyuma, wakati huu mwanamke anamkashifu mama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maneno ambayo, kwa maana kwamba kuna tatizo sasa, wanawake kwa wanawake hawapendani. Alafu ni maneno ambayo Sidhani kwamba yule anayemtukana mama huyu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ile, kwa kuwa mtoto yule mtoto kuwa kapatikana katika ndoa, mimi siamini. Haiwezekani, haiwezekani. Lazima tukienda kupima DNA na huyu baba yake anasibishwa naye itakuwa ni kitu tofauti baina al-mashriq wal maghrib. Haiwezekani. Ile si lugha ya mtu kwa sawa. Speech anaielekeza kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa nchi, mwanamke, lakini mwanamke mwenziwe, kama sio mama yake yule, lakini at least mwanamke mwenziwe, ilibidi astahi, aone vibaya, lakini ndio haya yanayoendelea. Kwa maana hiyo iko haja ya kupania upya, tuelezee Waislamu vizuri kuhusu haki zao zilizoko kwenye Uislamu na haki hizo ambazo zinadaiwa muzayyaf. Dr. Sheikh Aweso kipindi kifupi alichosimama hapa, wallahi mimi amenisisimua kwelikweli. Uelezaji huu ndio unaotakiwa tueleze, na ndio maana napongeza kwanza hii hadhara hii kwa kukusanya wanazuoni hao wakazungumzia hili, kwa sababu wenyewe kina mama wanadhania kwamba kuna sehemu fulani huko watapata haki zao. Hasha wakalla, haki zao kwa uhakika watazipata katika Uislamu, kwa sababu Uislamu ndio ambao haukuwatofautisha. Wakati sisi watoto wao wanawake tunapewa majukumu, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Tumetenganishwa pale, huyu ihsani huyu mfanyie nani? Bali ihsani yenyewe alipokuja kuifasiri Bwana Mtume imezidi kwa mama. Ummuka thumma ummuka thumma ummuka, alafu tena ndio huyo mama. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff, wote kwa usawa, sio kwamba labda hii fala taqul uff kwa dume huyu msemee unavyotaka, hamna. Lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Wote hao waqfid lahuma janaha dhulli min arrahma. Wote sisi wanamume lazima kwa amri ya Mwenyezi Mungu tuteremshe ubawa wa dhulmi wa unyenyekevu. Tunamnyenyekea nani? Mama. Mama mwanamke sio mwanamke, mwanamke tumnyenyekee kama tunavyomnyenyekea baba. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Na Mungu wallahi, hii ndio dika ya Qur'an. Kama rabbayani, sio kama walivyonizaa nilivyokwambia, warehemu kama walivyonilea. Na mlezi hasa kwa uhakika katika marhala hii ni mama, kipindi ambacho kama mama atafanya mchezo utamemendwa na itajulikana huyu amememendwa, itajulikana tu, kwa sababu utapiamlo si utapiamlo, jicho limezidi, tumbo hilo vimuvimba.
Mama akifanya uzembe wakati wewe uko kichanga, akafanya ovyo ovyo na akamridhisha huyu mzee huyu, maanake mwingine kitoto kichanga hiki chacharuka jamaa, anataka huyo bwana, wewe kitoto chetu. Sasa mama akivaa anabemendwa, mbemendaji ni nani? Ni baba. Lakini mama katika kutulea ametulea kwa hali ngumu, kastahimili mengi yasiyosemwa huyu jamaa. Alafu mama hivi niambie, mwanamume kapata uchungu gani wakati wa kumzaa huyu aliyomzaa mwanamume? Kaenjoy hapo ndo tumezaliwa au sio? Lakini mama usubutu kaenjoy, lakini sheme kajifungua kwa operation. Na operation hii anafanya nani? Anafanywa dume. Kina mama wanajifungua na operation, anafanywa nani? Dume. Operation mama. Kila kitu mama. Ndio maana Mtume akasema ummuk thumma ummuk. Alafu neno hilo jambazi. Kwa hiyo jamani, nimepewa dakika 7 na zimeshakwisha, lakini sisitizo langu kwa kwanza kabisa, sisi walimu tupanie kueleza Uislamu na haki za, na mnampongeza Rubana kuweka hii anwani hii na siku ya leo hivi. Alhamdulillah, na vyombo vya habari ikiwemo ZBC2 imeshafikisha, vyombo vya habari imeshafikisha, aiwa ishafikisha, na nani ishafikisha, nani yule toro nini kishafikisha. Alhamdulillah, maana nimeambiwa live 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 live, yani mubashara. Mungu akulipeni, akulipeni nyinyi watu wa vyombo vya habari na hii ZBC2. Mungu wema usio nini, wema unaendelea, wallahi tuendelee. Na rafiki yangu Mponda yuko hapa nani, Mungu amzidishie Ramadhani, yuko hapa hapa na Mahbub nani, muona nani watu wote wale. Mwenyezi Mungu Mponda wangu kweli wallahi, katika mtu ninayempenda kama wewe hakuna, na inshallah mimi siku ya kiyama Mungu nikichaguliwa kuingia peponi siingii mpaka na yule. Wallahi naambia Mungu kabisa peponi kabisa yule. Oya anakuja Hamid mwanangu, naingia nao peponi. Sheikh mkoa subiri kwanza. Subiri kwanza. Atakuja kuingia dakika 20 za mwisho. Kuna watu lazima uingie nao mapema mapema peponi, wallahi. Kuna watu lazima uingie nao mapema peponi. Kwa mfano Ramadhani Karimu, wa kumwacha Ramadhani Karimu, hebu simama Ramadhani Karimu, mtu yule utamwacha? Mimi nikipata nafasi kuingia Mungu anamwambia Mungu bila wewe siendi. Bila wewe siendi. Bila Izzuddin siendi. Bila Big Mayai siendi. Huyu ndo kabisa. Kabisa. Huyu ndo kabisa. Huyu. Mzee wangu. Watu wengine. Kwa kuwa pepo sikujenga mie, sote hapa tuingie peponi.
Kamwangalia mwamba bye.
Masudi, au Masudi ana twende rafiki yangu. Nani hawa nani mapacha, twendeni peponi. Kwa sababu ya nini? Ile pepo kama nitaingia mimi Mwanangu ulega hivi itakuwa pepo eh? Mji una watu na peponi mji. Sasa mji usiokuwa na watu ndio utapendeza eh? Hurul ain vipi huwezi ukaenjoy kama watu hakuna? Hakuna mtu anakwenda katika holi la dansi yeye na mpenzi wake wanacheza wanaenjoy, hamna. Mpaka kuna watu wengine, kwa kuna watu wengine pembeni ndio nani, shughuli watu na kule kuna shughuli kule, fi shughlin fakihun. Unaona? Na Mungu mwenyewe akasema inna ansha'nahunna inshaa faja'alnahunna abkara urban atraban li ashabil yamin. Ashabul yamin kama sio nyinyi mliohudhuria mhadhara ya Mtume hii, atakuwa nani? Sote insha Allah Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuingie peponi, hata ikiwa amali zetu ndio hivi hivi wasiwasi, lakini tutaingia peponi sote, abaki mtu abaki mtu. Na yule ambaye bado Mungu hajampa sababu ya kuingilia peponi, Mwenyezi Mungu amjalie apate hiyo sababu aingie peponi. Nimekuelewa kamkwe, chukua maiki yako, shughuli imekwisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Ali.